Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji, uhali gani popote ulipo? Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, maana ametujalia kuwa na uhai, ametupa nafasi ya kuona siku hii ya leo tukiwa wazima na wingi wa afya na baraka zake zikizidi kuandamana pamoja nasi. Ninao wingi wa shukurani moyoni mwangu kwa ajili ya kukaribisha tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi kama ilivyo desturi, tutaweza kubarikiwa na kibao hiki na hatimaye mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa naye tangia siku ya jana ataweza kuendeleza somo ama kuendeleza neno la Mungu mahali ambapo aliweza kufikia siku ya jana, na atazidi na kutulisha, atazidi na kutuimarisha na hata kutukuza kiroho kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Basi ukapata kubarikiwa popote ulipo na kipindi hiki chako ukipendacho sana. Barikiwa mpenzi mtazamaji.
Wapenzi watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina furaha kuwaalika tena katika stesheni yetu ya Undugu TV, ambayo ni stesheni tunayoipenda, stesheni ambayo inapenda watu na kuwaunganisha kila mahali. Kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo kina wazo ambalo tungependa kuendeleza mjadala ama funzo ama mafundisho ambayo tumekuwa nayo hapo jana. Na kabla hatujaendelea, ningependa nijitambulishe jina ni Reverend Judy Kiamba, mwalimu EKIC Manza, na nashukuru Mungu kwa sababu ni siku hii ambayo ameifanya na tunaifurahia, ambapo ni safari yetu ya kuendelea na kujiandaa kwa ujilio wa Yesu Kristo. Kichwa cha neno asubuhi hii ni matembezi ya Mariamu kwa jamaa yake Elizabethi na yaliyotokea ambayo tutaweza kujifundisha asubuhi hii ya leo. Katika kitabu hicho cha Luka mstari ni wa 39 mpaka wa 42, ningependa tusome kwa pamoja kabla hatujaomba. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Wapenda tupate kuomba kwa neno la asubuhi hii. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru. Hakika mioyo yetu ina kila sababu la kusema ni asante. Umetupa uhai na neema nyingi ya kustahimili yote, na jinsi ambavyo umeendelea na kupanua mawazo yetu na hata kubadilisha maisha yetu kupitia kwa neno lako ambalo tunalipata kila siku, Mungu wetu. Tuendapo na kuwa na wazo la asubuhi hii, Mungu Roho wako Mtakatifu akatuongoze na atuelimishe kule ambako hatuwezi. Andamana nasi, Mwenyezi Mungu. Bariki mtazamaji mwenzangu, Mwenyezi Mungu, na wacha neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Jana mtazamaji mwenzangu, tuliweza kujikumbusha mambo mengi kuhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu na jinsi uwepo wake unaweza kubadilisha, ambapo unaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu, katika unyonge wetu, katika uoga wetu na chochote ambacho kinafadhaisha mioyo yetu. Lakini zaidi ya yote, Mungu anaendelea na kufunua mawazo yetu na kutukumbusha ni jinsi gani tunaweza kuendelea na kuhubiri uwepo wake na kuwafikishia watu wengine. Hapa tuangalia mama yake Yesu ambaye ni Mariamu, ambaye alianza safari yake kwenda kutembelea jamaa yake ambaye ni Elizabeti, ambaye aliweza kujulishwa na malaika ya kwamba Elizabeti ambaye amekuwa tasa kwa sasa ana ujauzito wa miezi 6. Na tukiangalia neno ambalo limesema katika Injili hiyo ya Luka, tuambiwa kwamba Mariamu alienda kwa haraka. It was a quick move. Na salamu ambazo Mariamu aliweza kufikisha kule baada ya kumwamkia yule jamaa yake Elizabeth, tukaona kwamba kulikuwa na reaction, kwamba kitoto ambacho kilikuwa kwenye tumbo ya mama yake ambaye ni Elizabeth kiliweza kureact to those greetings. Na katika reaction yake ambayo ni Yohana, kuna maana yake na jinsi Elizabeth alivyosisimuka katika ile hali ya salamu.
Na ndipo hapo mstari huo wa 42 tunaambiwa kwamba Elizabeth alipaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Nimesema kwamba kichwa cha asubuhi hii ya leo ni matembezi. Tembea ufikie yule mwingine. Na sana sana tunapoendelea na kukaribia siku hii ya Jumamosi, siku hii ya tarehe 25 ambayo ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu anataka tutembelee wengine. Ni kina nani wanapaswa kutembelewa kwenye msimu huu na siku hii ya leo? Tukiangalia Mary alireact positively. Alipata habari ya kwamba jamaa yake, yeye ambaye alikuwa ni tasa, kwa sasa Mungu, katika uwepo wa Mungu, Mungu amemtembelea. Na kwa sasa jamaa yake Elizabethi ana mimba na atapata mtoto kwa maana Mungu amemtembelea. Na Mariamu hakukaa, aliamka haraka na akaondoka ili akaweze kufikisha uwepo wa Yesu kwa Mariamu, uwepo wa Mungu kwa Mariamu na kwa Elizabethi ambaye ni jamaa yake. Siku ya leo mambo mengi hutujia. Tunapata habari tofauti tofauti. Tutapata habari kwamba fulani, mtoto wa fulani amepita mtihani. Tutapata habari kwamba mtu fulani ameoa, ameolewa. Tutasikia ya kwamba kuna hao ambao wanachumbiana, wako in a relationship. Wapata habari ya kwamba fulani ameokoka. Wapata habari ya kwamba fulani anajenga nyumba ya Mungu, anajenga nyumba yake. Tutapata habari ya kwamba fulani amefiliwa. Na mara nyingine japokuwa tuna pay visit, tunaenda, tunatembea, tunafika huko. Tena kwa haraka sana twafunga biashara zetu, twasimamisha shughuli zetu, twasimamisha huduma zetu tufike pale. Lakini presence yetu pale mara kwa mara unapata tumeenda na nia tofauti tofauti. Nia za uchunguzi, nia za kufanya utafiti, ni kwa nini amefiliwa, ni kwa nini anachumbia yule, ni kwa nini anajenga nyumba, ni kwa nini mtoto wa fulani amepita. Na when we leave that place, tumeenda, our presence was there. But what difference does it make? Tukitoka mahala pale tumefunja mioyo ya watu, watu wameachana, boma za watu zimefunjika, chuki kimeingia, fulani amekuwa retrenched, amefutwa kazi, fulani ameshushwa cheo, wasikia kwamba ameuliwa mahali fulani, unasikia ya kwamba fulani ametekwa nyara, na mambo negative ambayo yanatokea kulingana na visit zetu. Sijui wewe unapoamka asubuhi hii ya leo, sijui umepanga mambo gani, unatembea wapi? Na hicho kinachokupeleka huko kwa Elizabeth ni nini? Hicho ambacho kinakupeleka huko ni nini? Ni ukuu wa Mungu. Waenda kufurahia kwamba Mungu amemtendea fulani, waenda kufurahia kwamba fulani amepandishwa cheo, waenda kufurahia kwamba fulani amekamilisha nyumba, waenda kufanya nini? Msimu wa Christmas watu walika sote tuwe na ile genuine visit. Naenda kwa sababu najua nitaenda kuimuinua dada yule. Naenda kwa sababu najua kwamba nitaenda kumtia moyo yule fulani. Naenda kwa sababu si kwa utafiti fulani, sio kwa mambo tofauti, lakini naenda kutangaza ukuu wa Mungu. Napeleka injili mahali pale, kwa maana hili ndilo lengo la Yesu yule ambaye tunasema kwamba anakuja kuzaliwa. Katika injili hii hatuambiwi kwamba Mariamu na Yesu walibeba chochote kuenda kwa Mariamu, kwa maana hata siku ya leo utasikia fulani akisema singeweza kwenda kwa maana mfuko hauna, singeweza kuenda kwa maana mazingira yangu hayaruhusu. Hatuambiwi your presence, walienda tu na kukaa na kushuhudia kwamba Mungu ametenda. Your visit alone makes a difference. Visit alone makes a difference. On the other hand, nataka kusema kwamba chelewa chelewa utapata mwana si wako, na uleta ile kujilaumu baadaye. Delay may be dangerous. Why inaweza leta kule kujilaumu na kujihukumu. Ni kwa nini singeenda kwa wakati? Ni kwa nini singemfikia kwa wakati? Biblia hapa inasema kwamba Mary set out immediately, hakuchelewa. So why delay? Set out now. Ondoka sasa. Enda sasa, even now as you go to work, enda sasa. Unapoendesha gari yako kuelekea kazini, wave at that neighbor. Unapoelekea katika biashara zako, pitia, keti, sema hi, julia fulani hali, enda, you never know. Hiyo presence yako, hiyo visit yako peke yake huenda itafungua mawazo ya fulani ambayo angejiua, huenda itazima Mtu ambaye alikuwa na ule mpango wa kuenda na kutoroka kwenye boma yake, huenda ile visit peke yake itatia huyu ambaye anaugua, itamtia moyo na itampatia tumaini katika maisha haya. Hiyo relationship ambayo iko karibu kufunjika, enda. Huenda kule kutembea kwako kutasimamisha mambo kama hayo. Huenda kule kuketi na kuongea, kule ile presence yako itasimamisha huyu ambaye alikuwa na malengo tofauti. Tasema nini msimu huu wa Krismasi? Yesu anatuhimiza. Habari za Mariamu na Yesu kwenda kutembelea jamaa yao ni kwenda na kupeleka ujumbe ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, Mungu anatenda. Na hata wewe mwanadada, wewe mwanaume, wewe mwanarika, mzee unayenisikiza, ondoka na hizo habari na wacha visit yako iwe ile njema ni kutoka moyoni. Waenda kumuinua yule dada, waenda kumuinua yule ndugu, waenda kuinua ile huduma, waenda kutia moyo yule fulani. Na katika hali zote utakuwa kwamba umehubiri uwepo wa Mungu, umehubiri neno la Mungu, na katika hali zote Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo nasema nini asubuhi ya leo? Visit someone, visit someone. Visiting today, huenda hutaenda in person, lakini Mungu ametuinua katika kiwango kingine. Simu ziko, hata kama ufiki piga simu. Hata kama huwezi kufika pale, tuma ujumbe, na yule fulani atausoma na atajua kweli fulani ananiwazia mema, yule fulani anawazia boma yangu vyema, yule fulani anawazia miradi yangu vyema. Tuma ujumbe na fikishia yule fulani aweze kujua kwamba unamuinua, unampenda, unamjali na unamwazia mema. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa maana Yesu mwenyewe ambaye tunaenda kutazamia kuzaliwa kwake, ambaye tuna kumbukumbu zake Jumamosi, alikuwa mtu, alikuwa Mungu na alitangamana na watu na kuwainua wengi ambao walikuwa wamefifika, wamefadhaika, wengi ambao walikuwa wameishiwa, wengi ambao walikuwa wamekufa moyo, wengi ambao walikuwa wamekosa tumaini. Aliweza kuwainua na akawaleta kwa usawa. Kwa hivyo tembea, tembea hapo nje, watu wana njaa, sio njaa tu ya chakula, njaa ni ya aina nyingi. Watu hapo nje wana kiu, sio kiu tu cha maji. Na tusiende tu kwa wale ambao tunasikizana na wao, tusiende tu kwa wale ambao tunaabudu pamoja, tusiende tu kwa wale ambao ni wadhehebu yetu, tusiende tu kwa wale ambao ni wa kabila yetu, tusiende tu kwa wale ambao ni wa chama chetu. Hapana. Proverbs 25 verse 21, adui yako akiwa na kiu, akiwa na njaa, mpe. Mungu atakujibu, Mungu atakulipa. God will reward you. Kwa hivyo hapo nje tunapoondoka tujue kwamba watu wana njaa, watu wana kiu na kiu na njaa tofauti tofauti. Tuondoke, tuende tuvisit, tuende tutembelee wengine, na hakika Mungu atatubariki, atapanua mipaka yetu, Mungu atainua boma zetu, Mungu atabariki mioyo yetu, na tutaishi maisha ambayo ni ya kujiandaa na hata kuandaa na kutengeneza njia ili Yesu apate kuzaliwa katika maisha yetu. Na tupate kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia siku hii na asubuhi hii ya leo. Hakika matembezi ya Mariamu na Yesu kwa jamaa yao Elizabethi kumetukumbusha jambo kwamba ulituumba ili tukuabudu, ulituumba ili tutembee nawe. Na katika hali zote za kukuabudu Mwenyezi Mungu ni kuchangamana na wale ambao uliumba kwa mfano wako. Mungu, tutie nguvu katika hali za kutembea, tuwe na nia njema. Katika hali za kufikia wengine, tuwe na nia njema. Katika hali za kuwapigia simu na katika hali zozote zile za kuwafikia Mwenyezi Mungu, mioyo yetu ikawe safi mbele zako. Asante kwa sababu unatupenda. Bariki mtazamaji wangu, e Mwenyezi Mungu, na wacha neema yako ikazidi kutufaa na kutujenga siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Mpenzi mtazamaji, basi tunapofikia mwisho wa kipindi chetu, tumeweza kuona, tumeweza kusikia, na hasa kwa mafunzo ambayo tumeyapokea kupitia kwa mtumishi wa Mungu, na tumeweza kupewa mfano wa vile Mariamu ambaye alikuwa ni mama yake Yesu alivyomtembelea Elizabeth, na tumeweza kufunzwa tukaelewa ya kwamba kutembelea kule kulikuwa na maana na kulikuwa na meaning. Na kama vile mtumishi wa Mungu ameweza na kutufunza, tunapojiandaa kwa ajili ya kusherehekea sherehe kuu na sikukuu kuu ya kukumbuka ama kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huu ni msimu ambapo pia nasi tunahitaji kuwatembelea watu tofauti tofauti, kwa sababu Krismasi maana yake ni kuonyesha upendo mkuu hasa kwa wale wasiojiweza.
Basi ningetaka kukuchallenge popote ulipo, katika uwezo wako ulio nao, upate kujiandaa msimu kama huu, ukapate na kumtembelea tu. Ukamtembelee mjane yule unayemjua, ukamtembelee na hata yatima yule ambaye hana wazazi, na ili mkaweze kushare kile kidogo ambacho mko nacho, na hapo utakuwa unatimiza the true meaning of Christmas. Huu ni wakati wa kuonyesha upendo mkuu katika ulimwengu mzima, kama vile Mungu alionyesha upendo mkuu kwa kumruhusu Yesu aje na azaliwe katika ulimwengu huu. Basi tumeweza kufunzwa kwa mapana na marefu, na ningelikuomba ukaweze na kuzingatia mafunzo yale, na kwa kweli utaweza na kuona baraka za Mungu zikiandamana nayo. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno ambalo umeweza kunena nasi asubuhi ya leo. Unapotoka basi utabarikiwa na wimbo huu katika shughuli zako zote, pitapita zako. Bwana awe nawe, Bwana akulinde, Bwana akuonekanie. Ikiwa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutapatana tu papa hapa ili tuendelee na kubarikiwa katika kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Barikiwa na uwe na siku njema.